Elimu ya awali itakuwa na mtaala mpya. Darasa la kwanza wataanza na mtaala mpya. Darasa la tatu mtaala mpya. Darasa la pili wataendelea na mtaala uliopo sasa hivi. Lakini watakapoingia la tatu wataona mtaala mpya. Darasa la 4, la 5, la 6 na la 7 wa mwakani wao wataendelea na mtaala unaoendelea sasa hivi.
Watamaliza
Sasa hawa watakaoingia darasa la tatu mwakani wakifika mwaka 2027 watakuwa darasa la 6. Hao wataingia form 1 mwaka 2028. Sawa? Walioko darasa la 4 watakaoingia darasa la 4 mwakani, nisikilize vizuri hapo. Watakwenda mpaka darasa la 7 kwa sababu wanatumia mtaala uliopo sasa hivi. Nao watamaliza darasa la 7 mwaka 2027. Wataingia form 1 mwaka 2028, sawa sawa na ambao wako darasa la 3, yani walioko darasa la 3 watakaoingia darasa la 3 mwakani watamaliza elimu ya msingi 2027. Walioko darasa watakaoingia darasa la 4 mwakani watamaliza darasa la 7 mwaka 2027. Wote watakutana form 1 mwaka 2028. Hiyo inaitwa double cohort.
Okay.
Tunaifahamu hiyo. Tushaiona.
Ndio.
Na tunajua itakuwa ni kidogo ni mzito, lakini na wale watakwenda hiyo cohort itakwenda mpaka mwaka 2031, wote watamaliza form 4. Kwa kule huo ni mtingishiko kidogo. Kwa hiyo nasema kwamba kwa sisi sasa watakao kuwa darasa la 3 mwakani, yani walioko darasa la pili mwaka huu wanaingia darasa la 3 mwakani, wao watasoma mpaka darasa la 6 na watamaliza darasa la 6 mwaka 2027. Watakao kuwa darasa la 4 mwakani watakwenda mpaka darasa la 7 kwa sababu wanatumia mtaala uliopo, nao watamaliza darasa la 7 mwaka 2027. Kwa wote hao wataingia kidato cha kwanza.
Okay, kwa hiyo kwa
2028.